Beautiful people, my beautiful friend, leo tena niko hapa. Habari gani eh? Naamini ya kwamba mwe bote muko bien, na mimi niko bien. Ninaendelea tu kuwakumbusha kwa wale ambao hawanifahamu, jina yangu ni Madeleine, na kwa yule yeyote ambaye bado haja subscribe kwenye YouTube channel yangu, please subscribe juu mambo yanakuja eh? Tunataka kuingia mwaka mpya, na unajua kila siku mwaka mpya na vitu vinakuwaka vipya. Sasa wewe mwenyewe hauja subscribe, please subscribe ili tuendeleshe mambo eh, tukue connecté shi bote eh, tukue pale tuchambue chambue. Yeah, na nilitaka kurépondre kidogo maswali ambao watu wanaendelea kuniswali juu niko napokea macommentaires yenye batu beko wananiuliza, Madeleine, juu ya nini aufanyi émission yako mu English eh? Nikizani nilisemaka tangu zamani mwisho yenyewe zilipita, nikizani ni mwaka jana au mwaka juzi, nikasema kama mission ya Zoom Talk Show ni Swahili, Yeah. Najua kuko ma show za mingi sana za mu English, za mu Français, eh? Na mimi nilitaka ni promote na mi lugha yangu. Nataka lugha yangu na mie isikilike mahali pote. Tanzania weko na mashow za Kiswahili, ndio ni Kiswahili ya Tanzania kile kinaitwa Kiswahili safi. Kwa mingi saa moja hawasikiaki, lakini na mimi nilitaka kufanya show ya Kiswahili ya Kongo. Eh? Njo vile rafiki yangu, na ndio maana nilitaka kukumbusha kama mission ya Zoom Talk Show ni Swahili. Nilishafanya mashow za mingi za French, nikizani nilikaribishaka watu wenyewe wanaongea French tukafanya. Na bientôt hapa ndakuwa natia ma subtitle juu niko na warafiki wengi sana wa English nao wananiombaka vile vile, lakini mimi nasemaka kila siku kama mission ya Zoom Talk Show ni kupromote Swahili. Eh? Swahili iko parmi ma langue internationale, na ndio maana na mimi nilipendelea Zoom Talk Show ikuwe mkiswahili, si vile rafiki yangu? Yeah, tuko pamoja. Just to remind my beautiful friend, my beautiful English people that I'm working on a new show. Maybe it will be in English or it will be in French. You never know. So I'm not gonna disappoint you. Next time, even on this, I will put some subtitles so you can enjoy that show. Eh? Yeah, njo vile leo tena niko hapa marafiki zangu banduku. Ukiangalia lakini gisi mwaka inaisha banduku, sijui niseme nini. Eh? Au sijui aye tu binaenda hivi haraka haraka. Ona hapa juzi tu corona ilikuwa, au ni juu ya hii corona njo inatufanya tuende haraka haraka, mwaka ishe mbio mbio, hatukujua kama ni vya wapi, tunafikia tu tunatangia mwaka mpya banduku. Aoni kama ni vitu vya kushangala eh? Eh bwana. Ya basi, acha hii mwaka ipite, ipite na mambo yake mabaya. Najua ilikuwa mwaka mbaya kwa kila mtu. Tulipoteza watu ndani ya mafamille. Kuna saa moya na wewe ulipoteza hata rafiki wa karibu, ulipoteza ndugu yako, wamingi walipoteza wake zao na wengine walipoteza waume zao, watoto. So hii mwaka hakuna hata vyenye tutaregretter yako. Mimi niko naona hakuna hata mtu mwenyewe ataregretter juu saa moya ulipoteza business yako, makazi hivi saa hii hakuna mwenye iko na kazi, ba mingi njo balishakuwa bachômeurs eh? Wa mingi sana wamepoteza vitu, sijui niseme nini hii mwaka, Hakuna hata kenye mtu atalilia yako. Watu wengi hata mafamille walikuwa affectés, lakini basi tunashukuru Mungu kwa kuona si wengine tungaliki bazima. Basi ushukuru Mungu na we pale kwenye huko eh? Na ufurahi kwa sababu Mungu akuwezeshe na uingie katika mwaka. Mie niko nasema hivi, mie I can't wait to wish you. Mimi naanza yangu kunani kukusouhaiter hivi saa hii, sitangoya yaseme mpaka mwisho wa mwaka. Ah ah, mimi nakusouhaiter hii 2021 yenye inakuya banduku. Acha ikuwe mwaka wa baraka tele wa amani, manake isikuwe mwaka tena wa kulia gisi tulilia mwa hii 2020 ilipita. Eh? So don't worry, usisirike, acha vile vipite, vizame kule na corona yao na vitu vyenye vilibeba vibakie kule. 2020 ipite na tuendelee mwaka mwingine, mwaka mzuri ambao utakuwa wa bien. Ya rafiki yangu, njo vile niko tena hapa na leo, acha nikuambie niko na show nzuri sana. Naamini ya kwamba utaifurahia na utaipenda sana, na ukipenda unaweza kuipartager Na wenzako wakaisikia. Na mimi naamini ya kwamba utanisaidia kwa hiki kitu. Banduku, hiki kitu kilishanisumbua sana, nilishatafutisha, nilifanya maétudes yangu, nikabalancer, niangalie kama nitapata solution, lakini sipati. Na ndio maana siku ya leo nilitaka na weye kwenye huko, please nipatie maoni yako, niambie kama utaniandikia, kama utani inbox, kama utacomment, kama utaniita, niko tayari. Nahitaji maoni yenu banduku, tusaidiane kwa hiki kitu. Juu mi hapa nilishashindwa vya kufanya, sijui niamue aye, sijui niseme nini. Ndio maana niko nataka na wewe nisaidie. Yeah, problème yangu ni hii. Saa yenye unakamata décision, unaamua, mi nakamata décision, mi nataka kuingia kwenye relationship yangu, ni weye. Unasema bwana, mi nataka oa. Mwenzako naye kule fia anasema aba, na mi nataka olewa yangu, nisibakie tu kukua kesheni kwetu. Acha na mimi nijiamulie yangu niende na mie kwanza. Basi mimi ndio watakuwa nanita tu shanga kunyumba. Mnakamata décision mwe bote. Saa moya mutaenda kwa wazazi kuprésenter, bwana asema bwana mimi naacha kakangu kadogo kakifunga mlango msikie pana huyu bibi. Saa moya mulivalishana hata engagement, bana kuwekea sema niwekee huyu bibi. Saa moya mutaenda hata mu mariage civil ama mariage religieuse, muna enjoy maisha yenu pale, munaanza kupresentana huku barafiki, munaenda mko pamoja, munaanza sasa enjoy. Munaanza kubikoleza mwe pale, munakuwa weshi weshi, huyu tu huyu tu njo fiancé, munaanza itana pale o ba chéri, chouchou, honey, baby, nani. Pale si munaona kama shie njo shie basi, manake shie njo shie. Munaanza enjoy yenu pale. Mnajua tu kama tuko wawili. Ya, munaingia mbunyumba pale, munaanza kuzala. Muna enjoy, munafurahi sana ile bunyumba yenu. Munakula kabuchungu mwe bote pamoya, munalala shuka moya, kitanda kimoya, Munazala na batoto. Kama ni miaka ngapi yenyewe ulifanya uko mule, kama ulifanya mwaka moya, kama ni miaka 2, kama ni 10, na munazala batoto, kama ni batoto wawili, kama ni mwaka, kama ni 10, na muko tu pamoja, munavumiliana mu vizuri na vibaya. Sama unajua oh, bibi yangu huyu anajuaka kucheat, me unamvumilia. Saa moya unajua huyu bibi huyu ni mchoyo ama ni mulozi ama ni mwizi, unamjua na unamvumilia mubile vyote, muko tu pamoja. Na unajua kama mtu akimwambia kama unapenda mtu anamwambia bwana huyu bibi yako iko mwa njia, utamkatalia, unamvumilia. Na saa moya utaona réalité, me unamvumilia tu, unasema ye bwana ndabakia we tu njo wangu. Pale munaitana mabebe, mutaitana ba chouchou, mutaitana ba honey, mutaitana ba dear, pale muko pamoja, make mulisha kuenjoy maisha yenu yote. In grand surprise tu, pa munaachana. Huruma sana. Munaachana pale, kila mtu anakamata njia yake, huyu anaenda huku na mwingine anaenda huku, hakuna hata kujuliana hali. Saa moya mwenzako njoo alienda na batoto. Kama ni we bwana, utabakia hata kujua hali ya batoto yangu, kama batoto balikula nini, batoto balivala nini, batoto banasoma aye. Na pale munasahau kama bwana mulipita mu vitu vya mingi, munasahau vile vyote. Unakutana na shiba mama, kama ni shiba mama, acha kwanza hapa sai kwanza nikondane ba mama memba papa nabo batakuya nyuma. Shiba mama unakutana kama ni wenje ulienda na batoto. Unaanza sema, unaanza ambia mtoto yako, we mtoto we, siku ndakusikiaka unaita hata baba yako, wala siku ndakuonaka tu uko naongea na baba yako, wala unasema sasa nipeleke kwa baba yako, ndakumaliza. Haupendi tena mtu aanze kukuambia habari ya ule bwana yako. Msiniambie habari ya ule mkoshi, msiniambie habari ya ule imbwa, anakuwa imbwa. Unasahau kama mlichangia shuka na kitanda, unasahau kama muko na watoto. Sasa utaanza ita nani ule bwanako imbwa, mtoto atamuita ye.
Hawezi penda hata muonane naye hivi munjia, hawezi penda. Unamwona nakuya kule, wewe ule unakwepa, unashanje na njia banduku. Unasahau kama mlikuwa mnaitana baani, kila jina yoyote ya mdunia ulikuwa namuita. Mimi naingia tena kwa baba na mwe baba. Unajua kama nilikuwa na famie. Manake acha kwanza nikuulize. Mkishaachana na mwenzako njo kusema vyote vinaishia pale. Si vile? Hauna hata haja, unasahau kwanza na maresponsabilite zako. Unasahau kama nilizalaka niko na watoto. Hauna hata haja ya kuita, haja ya kuuliza. Hey, what kind of people? Anyway, kuachana c'est normal. Mimi najua saa moya kwenye mulikuwa habikuendeka mu nyumba yenu. Mbo, acceptons muliachana. Kila moya akaenda kwake. Mi najua kwamba sitakondane mutu. Sama kwenye mulikuwa habikuendeka. Na kila moya sama aliona solution ya kuachana njoo mzuri. Kuna watu wengine wenye wanaweza wakaachana na wengine wanapiga mikono wanasema bwana, afadhali hata vile wanaachana. Juu saa moya wengelikuwa pamoja, kuna sasa kama kugelitokeaka kifo wala maprobleme ya mkubwa sana kushinda hata ile yenye banaachana. Afadhali baba. Na wengine wanashukuru sana, wanasema oh, tunapumuzika, tunafurahi vile banaachana. Si vile mimi najua kama ni normale. C'est normal, sitakukondane. Asa juu uliachana na ule oni kukondane ni kukondane. Ah ah, hapana. Sasa mie question yangu ni iyi banduku, please munisaidie, comment, unipatie na we maoni yako, uniambie eske batu bakishaachana njo mugeuke baruti na moto? Kwenye moto iko baruti haiwezi kufika. Kama mnaachana hakuna kujuliana hali. Mimi ni question nahitaji munipatie maoni yenu banduku, munipe maoni yenu, nahitaji maoni yenu, munisaidie, muniambie kama vile njo vinapashwa kuwa. You never know. Saa moja kuko yule ambaye ataona hii video na atasaidiwa, saa moja naye yuko katika ile ile situation na atasaidiwa mengi kupitia hii video. Ya, ninawashukuru sana kwa kukua pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Na mimi najua ya kwamba niko hapa ni kwa ajili yenu, nahitaji support yenu, na mwenye anapenda tena kunifuata tena zaidi, niko fasi yote, niko fasi yote kwa social media, na unaweza hata kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, unaweza hata kunifollow kwenye Instagram yangu ni Zoom Talk Show, my page ni Madeleine Kwema. That's all for today. Thank you so much and I love you guys. Tuonane tena kwenye show yenye itakuja. Bye bye. Ninawashukuru and I love you guys.